What's good, inakuwaje? SNS, naitwa Chris Favors. Karibu tena kushare exclusive interview nyingine, na leo niko na rapper KLINT. Nakuja hapa na ngoma yake mpya ambayo inaitwa Burudani. Tutazungumza mengi sana kuhusiana na ngoma yake, lakini kama unakumbuka mwaka jana I think alishakuja hapa SNS tukapiga story kibao kuhusiana na kazi zake, na kama ufahamu ana title nyingi nyingi. Yeye ni founder wa Tema Young Nation, lakini vile vile ameshafanya kazi kwenye media kama mimi hapa na vitu vingine vingi sana.
Yep.
Inakuwaje mzee?
Ah, bwana, fresh sana bro.
Burudani kama ngoma yako ilivyo.
Yes, Burudani in the building.
Yeah, it's been a while hatujakutana. Nakumbuka last time ilikuwa ni mwaka jana.
Yep, mwaka jana. Yeah.
Yeah, zaidi tu tumekuwa tunatazamana mitandaoni aidha na kwenye vitu vingine. Yeah, maisha yanaendaje?
Da, tuko poa bwana, shukuru Mungu inshallah. Yeah.
Muziki na vitu vingine.
Yes, music inaenda poa. Nashukuru Mungu kwa hilo. Support tu ya watu ndo jambo la msingi.
Yeah.
Yeah.
Nilipenda kuna kitu ambacho mlikifanya. I think Adam ndo alianzisha, sijui ile mlikutanisha presenters wote kwenye ngoma moja. Wewe pia ulikuwepo Adam, kuna watangazaji wengine kutoka EFM East Africa.
Yes.
Ilikuwaje na impact ile ni nini?
Lile wazo bwana, tulikuwa kuna chimbo moja tunapenda kuita chini ya mti. Tulikuwa chini ya mti pale bwana kwa Master J. Tulikuwa artists na watangazaji na watu mbalimbali wa media tumekaa pale.
Yeah.
So tukawa tuna vibe na biti ya Wapolo. Nakumbuka Makochele alikuwa ametumia ile biti na Joe.
Yeah.
So muda ule wakati tuna vibe nalo, Makochele akamwambia Joe kwenye simu kwamba kina Adam kwa presenter wanataka kulifanyia jambo hili swala, unatu bless. Unajua ile ni mali ya weusi, so lazima ilikuwa tupate blessing yao. Akasema hilo limeisha, rukeni nayo.
Yeah.
So pale pale tulikuwa chini ya mtu, nahisi ilikuwa ni mimi, Adam, Roman kutoka EFM pamoja na JR Junior kutoka East Africa Radio na Jimmy wa Magic FM.
East Africa. Yeah.
So moja kwa moja tukafikiria kwamba hili jambo bwana tuwahusishe pia na kina dada, tusiwache mbali kina mami na wengineo. So tukawahusisha na watu wengine pia. So mwisho wa siku jambo likazaliwa hapo. Actually siku hiyo hiyo baadhi yetu tukaingiza vesi, baadaye wakaja wakakamilisha na wengine vesi zao, na mpaka kulikuwa kuna mchakato wa kushoot na chupa na vitu kama hivyo, lakini hapo katikati unajua mambo ya media, ratiba zinapishana pishana, so tukashindwa kufanikisha hilo jambo.
Yeah.
Lakini actually impact yake ilikuwa ni kubwa sana, kwa sababu haijawahi kutokea Tanzania kwamba ma media presenter kutoka media mbalimbali wamefanya ngoma moja kwa pamoja.
Yeah.
So impact yake ilikuwa kubwa of course, cause ilikuwa ina play kila station na kila mmoja alikuwa na kiu ya kusikia kwamba presenter fulani akikaa kwenye midundo ya hip hop au kwenye ngoma fulani ana sound vipi.
Ana sound vipi? Yeah.
So ilikuwa na impact kubwa sana, na nafurahi tuliweza kufanikisha jambo kama la hilo na kuwa sehemu moja wapo ya hilo jambo.
Okay.
Yeah.
Miaka ya nyuma nakumbuka kulikuwa kuna matabaka ambayo yametengenezwa na ilikuwa ni tabu pengine kuona watangazaji kutoka media tofauti tofauti wakishirikiana kama nyinyi ambavyo mmefanya. Unafikiri sasa imefika kwenye point ambapo watu wengi wamejitambua, wameona kwamba mambo yana issue na ndio maana imekuwa rahisi hata nyinyi, of course utaniambia kwa sababu baadaye utabidi ueleze watu ulikuwa unafanya kituo gani. Imekuwa rahisi kwa sababu sasa hivi mmeweza kukutana watangazaji kutoka katika media tofauti tofauti, kitu ambacho miaka ya nyuma ilikuwa ni issue sana. Hata tu kukuta mtu amepiga picha na mtu wa media fulani ilikuwa ni mchongo mkubwa.
Mi nafikiri mambo yamebadilika kidogo, lakini kucorrect hapo, unajua watangazaji wa media mbalimbali actually ni marafiki.
Yeah.
Unajua watu wa media huwa wanahama kutoka media nyingine kwenda hii na hii na hii, na bado mahusiano ya watu binafsi yanaendelea. So sio maadui, ila tu ni mambo ya kibiashara na kikazi zaidi, ila sio maadui, ni marafiki kuliko udhaniavyo.
Kibiashara. True.
So mi nafikiri ile jambo lilikuwa limeonyesha upande mwingine wa watangazaji na watu wa media kwamba hapana, hawa watu sio maadui au hawana visa au hivi na vile, ni marafiki, ila tu kwa sababu ya mambo ya kiofisi au kibiashara. Ndio maana kunakuwa kuna kama perception fulani ya watu kwamba hawa watu hawawezi kukaa pamoja.
Yeah.
So sisi tulichofanya pale ni ku show love na kuonyesha kwamba ile jambo linawezekana. Lakini nafikiri ukiangalia sasa hivi kwa makini, media au watu ambao mnafanya kitu katika sekta au industry moja huwa wanakuwa karibu kuliko watu wanavyodhaniavyo. Unajua off camera watu wana mahusiano na relationship zao. So mi nadhani kama ni jambo la msingi tulilolifanya kutoa hiyo dhana ya kwamba hao watu wa media labda wana beef au kuna hivi na hivi, kwa sababu wote actually nyuma ya kamera ni marafiki na ni washikaji na wana vibe kila siku.
Yeah. Yeah. Ni washikaji kabisa.
So tukafanya ile jambo ambalo tunahisi ni sahihi na inaweza likaleta impact fulani katika industry ya muziki na media. Yeah.
Wapolo Remix ambayo iliyokutanisha nyinyi nyote mliifanya, kama unavyosema ilikuwa ni mizuka. Kuna plani pengine ya kuendeleza ama ilitokea tu vile na inaweza siwe rahisi na kuja kutokea kitu kama hiki?
Actually plan ipo, kuna projects zipo kwenye pipeline zinaendelea kufanyika, Nadhani muda utakapofika pale zitakapokuwa tayari tutakuja kuziwasilisha.
Yeah.
Yeah.
By the way, kama hujaweza kupata nafasi ya kuitazama ama kuisikiliza, by the way, ngoma hii iko YouTube, andika tu Apollo Remix utaona pale na utaona unyama ambao umefanywa Mo KLINT, kuna Adam Mchomvu, Mami Baby na watangazaji wengine wengi ambao pengine umekuwa ukiwafuatilia na kuwasikiliza kupitia stations tofauti tofauti. Ulikuwa unafanya kazi TBC mzee, bado upo ama umeondoka?
Yeah. Pale TBC International bwana, nilikuwa na kipindi changu kimoja kinaitwa The Jam Show.
Yeah.
Yes. So nilifanya pale kwa muda kadhaa, lakini kwa sasa nimehama kidogo. Yeah.
Umejikeep busy na mambo gani ama utangazaji umeweka pembeni kidogo?
Utangazaji siwezi kuweka pembeni kabisa.
Yeah.
Of course kuna mambo fulani nao yaandaa ambayo yatakuwa kwenye upande wa kuhost zaidi event, lakini kwa sasa nimejikita zaidi kwenye sekta ya matangazo. Yeah.
Kwa deals nyingi za matangazo ndo unazipiga sana sasa hivi.
Yes, mambo ya matangazo na vitu kama hivyo. Yeah.
Okay. Nice. Na unajua ukishakuwa kwenye media kama hivi, alafu kama wewe unafanya muziki, kuna wengine wanaonaga inakuwa noma sana kujipa time mwenyewe kwenye station ambayo unafanya kazi. Nataka unirudishe kipindi ambapo unafanya kazi TBC. Ilikuwa unapata ugumu gani kucheza ngoma zako mwenyewe?
Da, bwana, mwanzoni nilikuwa napata shida sana. Ukijipachika hivi unaona kama vile sio sawa, kama vile huu uwezo unaopewa huu sio kawaida.
Yeah.
Lakini baadaye nilivyozidi kuwa naendelea kufanya kile kitu, nikawa naona kwamba najaribu kutoa usawa kwa kila mmoja.
Yeah.
Nitapiga playlist kutegemea na siku hiyo, labda kipindi kina maudhui gani na vitu kama hivyo. So mi nafikiri media ni jukumu moja zito sana ambalo watu wamepewa na hutakiwi kulitumia vibaya. Kwa hiyo mi nafikiri kulitumia sahihi ni jambo la msingi sana.
Yeah. Kwa sababu unakuwa na mamlaka ya kucheza ama usicheze ngoma yako. So unaweza ukaifanya ilie hata wiki nzima ukitaka.
Yes, ambao ni ambao mi kiuhalisia nahisi kama sio sawa.
Yeah. Okay.
Yeah.
Tuzungumze kuhusu Temayai Nation. Naona kama bado ipo ama harakati zinaendelea?
Bado ipo na harakati zinaendelea. Nafikiri wengi mtakuwa mmeona kazi za baadhi ya members wa Temayai zinazoendelea online.
Yeah.
So harakati zipo, ingawa sasa hivi tupo katika phase fulani hivi ya kwamba kila mmoja anapambania career yake. Napenda kuita pambania kombe, unajua.
Pambania kombe.
Kwa hiyo kama kuna project ambayo inahitaji kutukutanisha tutafanya, lakini meanwhile kila mmoja ana focus namna gani anaweza akachukua career yake kutoka point fulani kwenda point nyingine, ili tukirudi pamoja tuweze kufanya vitu vikubwa zaidi.
Yeah.
Yeah.
Na kwa mtu mwingine ambaye anaweza kawa ni mgeni, anauliza Temayai ni kitu gani? Kwa sababu si wengine of course tumekuwa tukifuatilia na tunaona hizo movement na nini.
Yeah. Temayai bwana ni kundi la wasanii wanaofanya mziki wao kwa lugha ya Kiingereza wakichanganya na Kiswahili, ambao lilianzishwa takriban miaka 3 iliyopita, ambao ina members wengi, of course KLINT mwenyewe, kuna wengine mnawajua kina Max Cortez, kina Fresh Like R na wengineo wengi ambao wanafanya sanaa zao kwa mziki wa kuchanganya lugha hizo mbili.
Yeah. Yeah.
So mziki wetu mwingi tumebase sana online, hasa mtandao wa SoundCloud, na mara nyingine kuna freestyles na challenges nyingi utazikuta Instagram huko, huwezi kukuta members wa Temayai. So that's where tumefahamika na kujenga jina letu zaidi.
Na wewe ulikuwa ni kama founder.
Yes, mimi nilikuwa kama founder.
Okay. Mpaka sasa hivi kuna members wangapi?
Kuna members wengi kama takriban 15, ila walio active kwa haraka haraka naweza nikasema labda ni watatu, wanne, sio zaidi hapo.
Okay. Kwa kuna wana wameingia mitini.
Sio umeingia mitini, ila mziki bwana sio kitu cha mchezo.
Yeah. True.
Mtu yote aliyekuwa ndani ya industry anaelewa hilo swala. So I think mziki ni kitu ambacho kinahitaji moyo wa ziada. Yeah.
Kuna watu wamekuwa na hiyo mentality kwamba haya maswala, kwa mfano mzuri Temayai ni muziki ambao ama aina ya fulani ya rap ambayo ni ngumu sana kueleweka kibongo bongo, kutokana na kwamba Watanzania wengi wanaelewa Kiswahili, which kwenye upande mwingine naonaga ni kitu ambacho cha ajabu, kwa sababu tunashuhudia wasanii kutoka nje Nigeria hawaimbi Kiswahili, wale wanakuja wanapiga mashow na vitu vingine na wanajaza vile vile. Unafikiri labda mashabiki wanakosea wapi ama ni kitu gani ambacho wanakiwaza tofauti?
Mi nafikiri hiyo ni dhana potovu ambayo labda imewekwa huku kwenye upande labda wa industry ya media na vitu kama hivyo. Kwa sababu mimi mwenyewe ni shahidi, kuna siku nimepanda bodaboda naingia maeneo ya town kabla hawajazizuia.
Yeah.
Nimeingia na bodaboda town pale, yule dereva bodaboda kwenye simu yake alikuwa anasikiliza album mpya ya Lil Wayne. Kipindi kile imetoka sijui The Carter 4 na hisi Carter 4 or 5.
Yeah.
Sasa nikajiuliza kweli wana wanaruka na nyimbo za, au ukienda huko Mbeya ndani ndani Iringa wanaruka na nyimbo za 50 Cent, Lil Wayne. Ukiwauliza hao watu, kuna msanii mpya wa Bongo Flava unaweza kumuuliza unamjua fulani, asimjue. Lakini ukimuuliza 50 Cent, Lil Wayne, sijui Eminem, wanawajua.
True.
Kwa hiyo mziki bwana ni zaidi ya mziki ni ala, mziki ni feeling, ni hisia. Mziki ni zaidi ya ushairi au maneno.
Yeah.
Alafu kitu kingine ni kwamba mziki wa Tanzania kwa sasa unaangaliwa sana. Wasanii wengi wa Bongo Flava I feel wanakosea pale wanapohisi kwamba wao wanatazamwa na Watanzania tu. Mziki wetu hata ukifuatilia kwa Afrika top 5 Tanzania haikosekani.
Sure.
Ina maana kwamba kuna macho ya watu wengi. Na hata nikiangalia kwenye mziki wa Nigeria nakuta wengi wanatupiga gap kwa sababu katika lugha zao wanachanganya pia na Kiingereza mle ndani. Kwa hata Marekani mtu wapi akisikiliza anaweza kadaka maneno mawili matatu pamoja na ile vibe anayoipata.
Yeah.
So I feel like hilo sio tatizo. Sawa, Kiswahili ni lugha yetu ya taifa, lakini mziki ni feeling, na mtu yote ambaye anakuja na mziki mzuri unafaa kutembea. Yeah.
Right. Na sasa hivi kama unavyosema kila mtu anapambania kombe, anapush career yake, mnafanya kama solo artist na nini.
Yeah.
Kuna mpango wa kuja kujoin tena pamoja kuendeleza tena Mayai Nation?
Of course huo mpango upo.
Yeah.
Hatujakaa na kujua lini tunaweza tukalirudisha hilo swala, lakini huo mpango upo, lakini pia kuna watu ndani ya crew ambao bado wanaendelea kufanya kazi zao kama duo. So misha bado zinasonga.
Okay.
Yeah.
Sawa, tuzungumze ngoma yako mpya Burudani. Bonge moja ya ngoma. Kabla tujaanza kurekodi nilikwambia hapa kwamba nimeusikiliza, ni wimbo ambao sasa hivi upo kwenye playlist yangu.
Yeah.
Miongoni mwa nyimbo ambazo nazisikiliza sana sasa hivi. Umewakutanisha Jmo na Country Boy humu ndani. Ilitokeaje, ama ni mizuka tu ama ilikuwa planned kabisa kwamba okay, naona hapa nani anafit, hapa nani anafaa?
Bwana, hiyo ngoma ni ya kitambo, takriban miaka kama miwili hivi iliyopita. So nakumbuka na Country nilikutana naye kwenye interview na radio moja, tulikuwa tumepambanishwa zile freestyle.
Yeah.
So tangu muda ule tukawa tume exchange numbers, tunaongea, we in contact, tunakutana sehemu hii na ile. So automatically nilivyokuja na ile idea ya Burudani, nikafikiria kwamba hapa nahitaji watu wawili wa trap wanaoweza kubang. Na muda ule ndo Country Boy alikuwa na pop na muziki yake ya trap, na Brother J na yeye ndo alikuwa na trend na zile pesa madafu, yani ndo amekuja na comeback fulani hivi ya kibabe.
Yeah. Yeah.
So yeah, so automatically nilivyomcheki Country ilikuwa easy, aka pull up studio akapiga one take.
Ilikuwa noma sana ile.
Brother J nilibahatika kufahamiana kupitia kwa One Day Incredible. Nakumbuka kuna siku tulikuwa studio, I think alimtext Jmo kwa namba yangu. Kwa hiyo Jmo akawa amesave namba yangu kama One Day Incredible.
Oh.
Kwa hiyo mimi sikujua, lakini yeye kaisave namba yangu, alafu nikishare vitu navipata, alijua ni one, lakini baadaye alipoona ile video na nini ndo akajua ni mimi. So kuna siku fulani tu Jmo akani text akaniambia, KLINT, nimeona video yako mpya, nimeidownload na icheki hapa, kali sana. Alafu mimi hata sijui kama namba yangu anao. Kwa hiyo automatically mimi kuna msanii fulani wa nje, sitaki kumtaja, nilikuwa namsaka, alafu kama vile ndo yupo hot muda huo, mara unaweza ukapiga akakwambia, ukapokea simu manager wakati mlishaongea vizuri.
Yeah.
So nikasema sasa mimi nahangaika na mtu wakati kuna legendary brother hapa ambaye anafuatilia kazi yangu. Na huyu mwana mimi najua hizi kazi hawezi kuniangusha, basi tumalize hili jambo.
Yeah.
So Jay nikamcheki, nilipomcheki akaniambia bwana hiyo limeisha, usimpe mtu yote hiyo verse, mimi hilo swala limeisha. Akanizungusha zungusha wiki moja mbili tatu, lakini siku aliyokuja studio alinifurahisha na alifanya jambo lile lenyewe yani.
Ikawa ni maangamizi.
Kwa hiyo ndio hivyo yani.
Yeah. By the way ni noma sana. Imetoka video, nitakuwekea hapo kwenye description unaweza kwenda kutazama kuona kile ambacho KLINT, Country Boy na Jmo amekifanya humo ndani.
Shukrani sana.
Noma sana, ngoma fulani vya Kinyamwezi sana. Na impact unaionaje sasa, kwa sababu video imetoka, naona vile vile mambo yanaendelea kama kawaida?
Bwana, impact mimi naona ipo poa sana. Ngoma inasonga. Actually reception ya ngoma imekuwa noma zaidi kuliko hata ngoma zangu nyingine ambazo nilikuwa nimezifanya hapo awali.
Yeah.
Pia watu wana kiu sana ya kujua Brother J alikuwa wapi na amerudi kwa style gani. So impact ya ngoma mimi naona ipo poa kabisa, na tunasonga na tuna move. Cha muhimu tu ni support ya watu tuweze kutoka point hii kwenda point nyingine.
Yeah.
Yeah.
Kumbuka kuna mfululizo sasa hivi wa rappers na wasanii wengine ambao wa kuimba, kutoa EP imekuwa kama ni fashion sasa hivi. EPs, EPs, of course kuna wengine wanaenda mbali zaidi kutoa album. KLINT, mipango hii ikoje kwako?
Mimi nafikiri pale muda utakapofika nitakuja na majibu kamili ya hilo swala, kwa sababu mimi ninavyo approach mambo ya EP na album ni tofauti kidogo.
Okay.
Unajua EP na album sio vitu vidogo kwa nchi za kwetu.
Yeah.
Kwa wewe huwezi kuwa msanii kama una EP au hata album, you know, huwezi ukasema kwamba mimi ni an artist au musician. Kwa hiyo mimi naamini ni vitu ambavyo lazima utulie, urudi studio, ujue hii project na structure vipi kuanzia mwanzo mpaka mwisho, naika plan gani na ina manufaa gani kwangu, sio tu kurecord.
Yeah.
So I think muda mwafaka ukifika pale ambako nimeona KLINT ana impact ambao naitarajia au na expect katika umma kwamba nikitoa EP sasa hivi tunaweza Tukafanya kitu fulani chenye manufaa au jambo kubwa zaidi, na hisi ndo muda ambao naweza nikaja nalo.
Yeah.
Yeah.
Sasa hivi kuna rappers wengi wapya wameingia ambao of course wanafanya vizuri, na kuna wengine naweza kusema ni wadogo zako kwenye muziki kwa sababu wamekukuta pengine unafanya na nini nini. Ni marapa gani ambao unaangalia sana kuona no hawa jamaa ise tunakoelekea future ya rap kama iko safe hivi?
Da bwana, wapo rappers wengi sana.
Yeah.
Da, mimi nafuatilia sana underground hip hop nani mtandaoni. Sema rappers wa Tema Yai, of course lazima ni wa shout out wanangu.
Yeah.
Kina Max, kina Fresh. Kuna wanangu wengine ambao sio officially Tema Yai, lakini ukisikia tu mchana wao unajua kabisa huyu Tema Yai.
Tema Yai, yeah.
Kina Frederick Muller.
Yeah, namfahamu, nampata huyo.
Yeah, so kuna rappers wengi ambao wanafanya vizuri sana na mimi nafikiri hapo mbeleni wanaweza wakachukua mziki wetu wa Tanzania kutoka sehemu hii kwenda sehemu nyingine kubwa zaidi. Yeah.
Unafikiri labda itakuja time tutaona tuzo nyingi za hip hop zikija Bongo, kwa sababu tumekuwa na uhaba huo? Hatuoni nominations kutoka kwa wasanii wa hip hop, mbali na kwamba kwenye kuimba kidogo wamekuwa wanajitahidi, though miaka hivi karibuni kumekuwa kuna huo kusuasua sana, nominations zimekuwa ni chache sana. Unadhani tutakuja kufika kwenye kipindi kama hicho kwamba tunaona nominations kibao za hip hop Kenya? Of course naona Khaligraph Jones anazidi kupush na nini, na kidogo naweza kusema ameleta auheni, mbali na kwamba yuko mmoja na idadi ya wasanii wa Kenya so wengi kihivo, unaona kuna hiyo impact ya uwepo wake. Unadhani tutakuja kufika Tanzania kwenye upande huu wa hip hop katika zama hizo?
Mimi nafikiri hilo jambo linawezekana. Ukiangalia sasa hivi macho ya watu wengi sana yapo Tanzania pia. So mimi nafikiri cha muhimu ni wasanii wa hip hop kuzidi kupush mziki wao kwa nguvu zaidi, kwa kasi zaidi, ili tuweze kufikia jambo hilo. Lakini mimi nafikiri lipo karibu kuliko tunavyodhania.
Sure.
Yeah.
Alright. Sawa, najua akija rap hapa itakuwa ni noma sana tukamwacha aondoke hivi hivi. KLINT, I think unahitaji kufanya kitu mwanangu hapa. You gotta do something, man.
Bwana, wacha niwadropishie kitu.
Let's go.
Yo, sikiza stanza, vina kutoka kwa Terminator. Rap ina visa zingua a Terminator. Kipenzi cha raia hi zaidi ya human nature. Una pesa, ruka viwanja ni kuchoresha, nkisomesha hizi nyaraka, wajinga wengi wana data. Distract you into pieces and throw you into a vault. I'm a beast, messing with me, you take a fist. The hardest and illest, bado nawakilisha hizi troops in the hood all day, the steady and getting paid. Out of rhyming and the hustling, the daily just got us busy. I'm thinking if I'ma kill it, nabidi nifanye kweli. Ile kaya Machiavelli, Big L na Shady, huh?
Yeah, you already know. Founder wa Tema Yai Nation anaitwa KLINT, ana ngoma mpya inaitwa Burudani. Point ya msingi ni kwenda kuitazama. Nafahamu kwamba iko YouTube na platform zingine ni zipi ambazo unaweza tukaenda kuipata?
Yes, unaweza ukaipata YouTube, SoundCloud, Boomplay, Audiomack, Apple Music, Spotify, kila mahali.
Yeah.
Pia ukiandika mitandao yote ya kijamii ukiandika @KlintWorld, yani KLINT World ya dunia, utanipata pale na unaweza kufurahia kazi zote za KLINT pamoja na chupa jipya la burudani.
Alright, nitaweka link hiyo kama nilivyokueleza kwenye description hapo, utabonyeza tena moja kwa moja kupeleka kutazama video ya burudani ya kwake KLINT. Nataka kuona jeshi la wana SNS wote kwenye comments pale na show love na mniambie mnaionaje ngoma yake mpya. Ngoma ni kali, mimi nimeisikiliza na nimeitazama vile vile. So nawe chukua time yako kuitazama, nadhani utakuwa na mengi sana ya kusema baada ya kuona. Au vipi? Chris Favors, nilikuwa na KLINT. See you guys next time. Big time.